Kuomba neema yako itutangulie daima na kutusindikiza, nayo itubidishe kutenda mema kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amen.
Somo la kitabu cha nabii Isaya sura 25 aya 6 hadi ya 10. Katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojoro wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa. Mlima huu autolahi uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji uliotajwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti nyuso zote za aibu ya watu wote. Ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana ameenea hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyomngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyomngoja, na tumshangilie na kufurahi wokovu wake, kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu. Neno la Bwana.
Milele nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele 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 milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele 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 milele. Milele milele. Huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele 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 Meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, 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 milele. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, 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 milele. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Najua kuridhiwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Neno la Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi ndimi njia na ukweli na uzima, asema Bwana. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 14. Yesu alijibu akawaambia tena kwa misari akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi nendeni hata njia panda na za barabara, na wote mwonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe una vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Neno la Bwana. Sifa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi Mwenyezi Mungu anaendelea kuonyesha huruma yake, upendo wake kwetu kwa kuwa tayari kuweza kutusamehe makosa yetu na kuweza kutualika katika karamu ambayo tunaisikia katika mithali ambayo anaitoa leo. Tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo akitoa mithali nyingi. Dominika iliyopita tuliona na niliwaelezea ni kwa namna gani anapoelezea hayo, anaelezea upendo wake kwetu sisi binadamu. Ana upendo, ana huruma, na daima yuko tayari kwetu sisi, kama tu na sisi tukiwa tayari kuupokea upendo huo na huruma hiyo. Niliwaambia kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, Ametuumba kwa sura na mfano wake, lakini tusiziangalie sura zetu tulizonazo tukajilinganisha na yeye, kwa sababu labda wengine wapo hivi na huyo yupo hivi, lakini sura hiyo na mfano huo ni upendo wa Mungu. Pale ambapo tunaonyesha upendo kwa wenzetu, ndipo tunapoionyesha sura ya Mwenyezi Mungu kwa wenzetu. Pale ambapo watatufurahia, ndipo tunaonyesha sura ya Mwenyezi Mungu kwa wenzetu. Pale ambapo wenzetu watafurahia uwepo wetu hapa duniani, ndipo tunaonyesha sura na mfano wa Mwenyezi Mungu kwa wenzetu. Masomo yetu ya leo yanatualika kwenye karamu kubwa ambayo imeandaliwa kwa ajili yetu. Mlo, mnuso kwa lugha nyingine. Tumeandaliwa twende tena pasipo kadi. Siku hizi masherehe mengi yakifanyika, na sisi wataalamu sana wa kuandaa sherehe. Sherehe tu, kwa sherehe tupo vizuri. Niliwaambia misa ya kwanza, kwa sherehe tu tupo vizuri sana. Siku hizi mtoto akimaliza chekechea ule mwaka anamaliza, anafanyiwa sherehe nyumbani, sio ile ya graduation kule shuleni. Baada ya hapo akimaliza darasa la 4 akifanya mtihani nyumbani wanamfanyia sherehe. Baada ya hapo akienda akimaliza darasa la 7 anafanyiwa sherehe nyumbani kubwa. Baada ya hapo, kabla hata hajafanya mtihani wa kumaliza kidato cha 4, achana na graduation, lakini nyumbani anaandaliwa sherehe kubwa, mziki na waalikwa wengine wanaalikwa kwa ajili ya kuja kufurahia. Hayo yote tunayafanya, tunaona, na kunakuwa na mialiko ambayo tunahitajika kadi, lazima ulipie ndipo utapata kitu, la sivyo upati chochote. Na hiyo sehemu hata uwezi ukaenda kabisa, hata kupita tu uwezi ukapita, na hata kama ukipita hamna atakayekukaribisha kwa sababu wewe hauhusiki sehemu hiyo. Tunaiona hiyo, lakini leo tunaona huu mfano ambao mithali hii ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaitoa, anaonyesha utayari wa Mungu kwa kila mmoja. Mimi, wewe, yani yoyote utakayemuona, Mwenyezi Mungu yupo tayari kwa ajili yake kumfanyia lolote analolihitaji. Katika somo hili tumesikia neno tayari mara nyingi sana. Neno tayari, kwamba Mwenyezi Mungu yupo tayari kwa ajili yako. Tumelisikia mara nyingi tayari, kwamba karamu ipo tayari. Je, wageni wako wapi? Vinono tayari vimeshaandaliwa, wageni wako wapi? Mgeni ni nani? Ni mimi na wewe ambao tunaalikwa kwenye karamu hii. Tupo tayari? Tupo tayari kuijongea? Hii misari ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaitoa inaelezea kipindi cha Yesu alipoenda kwenye karamu ambayo amealikwa pamoja na watoza ushuru na nini katika nyumba ya Mafarisayo. Ukisoma Luka sura ya 14 aya ya kwanza. Katikati ya maongezi yao akawa anawaambia na kuwaelekeza kwamba ukiwa na sherehe waalike watu ambao hawatakupa ukarimu wowote. Hao ndio hasa wanaohitaji mwaliko wako. Wale watu ambao hawatakupa chochote, kwamba unatarajia zawadi kutoka kwao, au unatarajia wao ndio watachanga labda michango, au usiwalike, lakini waalike wale ambao hutarajii chochote kutoka kwao. Ndio walikuwa wanawaambia.
Lakini mmoja kati ya wale ambao walikuwa pale pamoja na Yesu alikuwa mtu wa dini. Akamwambia, Mungu akitualika kwenye karamu yake kuu, hatutakataa mwaliko wake, hatutoukataa, kwamba hamna atakayekataa mwaliko wake. Yesu ndipo alipotoa hiyo mithali na kuambia, ni kweli mtakubali mwaliko wake? Na akaendelea kusimulia hiyo mithali kuonyesha kwamba hata kama ukarimu huo wa Mwenyezi Mungu utafanyika kwa namna hiyo, lakini bado watu wapo ambao hawatakubali, ambao watarudi nyuma, ambao wataweka visingizio vyao kwamba mimi nafanya hiki, mimi nafanya hiki, mimi sipo tayari. Wapo. Lakini Yesu hapa anapozungumzia hilo, mfano huu, anayazungumzia na kuyasimulia maisha yake pamoja na kazi zake. Anasimulia maisha yake yeye na kazi zake ambazo anaenda kuzifanya. Anawaambia kwamba wale ambao hawakuzifanya na hawazitaki na wanazidharau na wanafanya kila aina ya njia katika kupinga kazi zake. Anawaelezea huo mfano ambao tumeusikia, kwa sababu tu yeye alikuwa akijichanganya na watu ambao, kwa wale ambao walionekana kuwa ni watu wa dini sana, waliona kwao ni kikwazo, kwamba huyu mtu inakuwaje anatembea na hawa watu wa dhambi, watu ambao hawafai kwenye jamii, watu ambao yani hatuwahesabu lolote, afu yeye ndiyo anakaa nao, anaongea nao, yani anapiga nao story, anafanya nini? Kwa nini? Hao waliweka vipingamizi vya namna hiyo. Lakini Yesu anapoongelea mfano huu anaonyesha kwamba alikuja kwa ajili ya wote, wala sio kwa mtu fulani. Amekuja na kutualika wote tuweze kusikiliza neno lake, tuweze kusikiliza yale ambayo anataka kutuambia. Kumbe leo ningependa tu mimi na wewe tuliangalie hili neno moja tu, kwamba tayari Mwenyezi Mungu ameshatuandalia tayari. Hilo tu, katika masomo yote tuangalie hilo. Yupo tayari, yupo tayari kwa kila kitu. Mungu yupo tayari kutupa kile tunachokihitaji sisi. Yupo tayari kwa kila mtu, wala habagui kwamba huyu hapa nitampa, huyu nisimpe, au huyu nimpe hivi, huyu nimpe hivi. Ndio maana tunaambiwa sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwanza hapo ameshatupa zawadi kubwa sana, mimi na wewe. Kumbe kila mmoja kwa Mungu, Mungu yupo tayari kwa ajili yake. Lakini Mungu yupo tayari kutupatia kuliko kile ambacho sisi tunakiomba au tunakihitaji. Yupo tayari kutupa. Hilo neno tunalisikia sana leo katika Injili kwamba ni tayari, yani Mungu ameshaandaa tayari, ameshaweka tayari. Wewe uko wapi? Upo wapi? Baadhi ya wageni walikuwa tayari kwenda kwenye karamu, wengine hawakuwa tayari kwenda kwenye karamu. Tunajiweka, wewe unajiweka kwenye kundi lipi? Upo tayari kwenda au bado unatoa visingizio? Kila mmoja ajiulize yeye mwenyewe, upo tayari? Jiulize, upo tayari? Muulize mwenzako, upo tayari? Ukiona sura yake imekunjamana, huyo hayupo tayari. Sababu usipofanana na sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, ujue wewe haupo tayari. Na tulisema kwamba sura na mfano wa Mwenyezi Mungu ni nini? Upendo. Kwa hiyo upendo tunauona kwa mwenzako. Unapomwangalia sura yake anatabasamu, Unaona kabisa akikuangalia anafurahia, huyo yupo tayari. Lakini ukimwangalia tu unaona ana wasiwasi. Upo kanisani tayari unaanza kusinzia, anaanza kusinzia, ujue tayari hayupo tayari huyo katika kutafuta au kuingia katika ufalme wa Mungu. Hayupo tayari. Mimi na wewe tuwe tayari. Tukiambiwa leo ni mwisho, yaani leo ni mwisho, upo tayari? Leo karamu tayari imeshaandaliwa, utaenda? Umeshavaa vazi ambalo Mwenyezi Mungu anataka tulivae, kila mmoja alivae, kwamba akikuona pale aone huyu ndiye, wala hana shida ya kukuuliza huyu ndiye. Hii sura na mfano ndio ule ule ambao nimewapa mimi. Sura na mfano ni upendo, ni kweli anao, naiona sura yake inang'aa upendo. Lakini ukishakuona tu kwamba upo tofauti na sura yake ya upendo, utatolewa. Utatolewa hata kama umeshaingia, lakini utatolewa. Kumbe maisha yetu, mimi na wewe, tuna visingizio vingi ambavyo vinatufanya muda mwingine tushindwe kuitikia huu mwaliko ambao tunaitwa bure bure kabisa tunaitwa, lakini katika maisha yetu tunakuwa na visingizio. Kisingizio cha kwanza kabisa ni tunakuwa na wasiwasi. Tunakuwa na wasiwasi na maisha kwamba ni kweli, ni kweli, ni kweli nayo yafanya haya yatanifanya niweze kurithi ufalme wa mbinguni. Tuna wasiwasi. Unakuwa na wasiwasi ambao hauna hata mwanzo wake wala mwisho wake, yaani hauoni umetoka wapi. Tuna wasiwasi. Hata muda mwingine tunajiuliza, kweli Mungu yupo? Yaani tunakuwa na maswali ambayo ni wasiwasi. Katika maisha yako unakuwa na wasiwasi. Yaani unajiona kama sijakamilika, yaani ulivyo unajiona hujakamilika. Wasiwasi huo unatufanya muda mwingine tushindwe kuijongea altare ya Mungu, yaani karamu yake ambayo anatualika mimi na wewe. Maisha magumu. Sina hiki, sina hiki, hiyo yote yanatufanya tushindwe kuitikia. Mungu anatuita njoni, lakini hayo yanatufanya tushindwe kuitikia. Sina hela, sina hiki na hiki. Lakini je, hauna kweli? Hauna kweli? Wasiwasi. Mimi na wewe tutoe huo wasiwasi katika maisha yetu, tujue kabisa Mwenyezi Mungu ametuita. Yaani umeitwa, usiwe na wasiwasi. Lakini cha pili, tunakuwa na woga, tunaogopa. Ni kitu ambacho labda kinatufanya muda mwingine hata tushindwe kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu vizuri kwa sababu ya kuogopa. Tunaogopa macho ya watu, nitasemwa, watanionaje wenzangu, labda nimechelewa, mbona kama nikienda huku nitaonekana kama siendi na wakati, yaani siendi na wakati. Kwa hiyo tunataka twende huku ili twende na wakati. Unataka uyafanye yale ambayo yanaenda na wakati ili uwe sawa na wenzako, kwa kuogopa kwamba watakucheka kwamba wewe hauendi na wakati. Kama kipindi hicho basi watu wanavaa mtindo fulani wa nguo, basi na wewe unataka uvae vile, kwa sababu ukionekana tofauti watakucheka kwamba mbona mwenzetu huyu haendi vile ambavyo sisi tunataka, yaani vile dunia inavyoenda, haendi na staili ambayo tunatakiwa kwenda nayo, tofauti. Kwa hiyo tunakuwa na woga na wasiwasi wa namna hiyo kwamba mbona wenzangu wanaenda hivi, kwa hiyo na mimi nikienda hivi tofauti nitaonekana nimechelewa. Lakini wengine tunaogopa kulaumiwa. Hatupo tayari kwa sababu tunaogopa kulaumiwa. Huo uoga Tunaogopa kufanya mema au kuambia wengine kwa sababu tutalaumiwa. Utalikosa vazi kwa sababu huo uoga wako ndio unaokufanya ushindwe kujongea hiyo karamu ambayo Mwenyezi Mungu anatuita mimi na wewe. Mimi na wewe tunaitwa, lakini wala Mwenyezi Mungu hawezi kufanya lolote kwetu, ni sisi tu kuwa tayari. Utayari wako ndio utakufanya uweze kuwa pamoja naye. Lakini tujiulize, upo tayari? Yaani ni swali la kujiuliza kila wakati. Upo tayari? Upo tayari kutimiza mapenzi yake? Lakini cha mwisho kabisa ni malaumu au malalamiko. Malalamiko. Kuna watu wataalamu sana wa kulalamika. Wanajua kuanzia asubuhi mpaka jioni yeye ni kulalamika tu. Haujawahi umkuta amekaa vizuri ukamwambia mambo vipi, akasema mambo mazuri tu, nashukuru Mwenyezi Mungu ameniamsha salama. Ukimkuta tu asubuhi, wewe mambo vipi? Leo sijalala vizuri, aisee, shingo inauma, sijui nini na nini. Yaani sijalala kabisa, kwanza nimeota ndoto mbaya mbaya, sijui nini. Yaani ni malalamiko. Hakuna kusema kwanza kwamba Mwenyezi Mungu asante kwa kuniamsha salama. Ila kinachokuja moyoni mwake ni kulalamika. Kulalamika. Yaani mwingine ukimwona tu unajua tayari huyu amekuja kulalamika. Hajaja kwa jema kwangu. Ndio maana muda mwingine watu wanakukwepa kwa sababu unalalamika mno. Unalalamika mno. Shuleni unafeli, umepata 20 unalalamika. Baadaye unapata 90 unalalamika, hapo mbona ningepata 100 hapa, mwalimu hapa angepata 100 angenipa 100 Upate kikubwa unalalamika, upate kidogo unalalamika. Ndio maana tunamkuta mtu kakonda kisa malalamiko. Yaani analalamika sana kila kitu. Unalalamika nini? Mwenyezi Mungu yupo tayari kwa ajili yako. Hivyo ulivyo anakuhitaji. Yaani hivyo hivyo ulivyo anakuhitaji. Hakuna jambo lingine, hivyo hivyo ulivyo. Nenda kwake. Uvae hayo mavazi ambayo Mwenyezi Mungu anatualika tuwe nayo. Na vazi ambalo mimi naliona ni upendo. Yaani upendo. Atauona katika uso wako. Je, una upendo ambao nasema upendo unashinda yote. Ndugu zangu, hayo yote yaweze kutufanya mimi na wewe tuweze kuvaa vazi rasmi, tuweze kulivaa ili kuachana na yale ambayo yanatufanya wengine watuone, hata wengine tuachana na Mungu, wengine tuwatuone kabisa kwamba huyu sio mwenzetu. Ya kidunia kabisa yanatufanya tu, huyu mbona kama sio mwenzetu. Lakini kama wewe ni mwenzetu, tutakuona tu kwa sura, tutajua huyu ni mwenzetu. Sura na mfano wa Mwenyezi Mungu daima haupotei. Yaani upendo wa Mungu daima haupotei. Tunapokuona, tunapokutazama, tunapokuwa na wewe, tunapoongea na wewe, tunapofanya vitu na wewe, tunaona sura ya Mwenyezi Mungu. Na hilo ndilo vazi ambalo mimi na wewe tunatakiwa kulivaa. Hakuna vazi lingine. Sura na mfano wa Mwenyezi Mungu ni vazi la upendo. Tumwombe Mungu atusaidie tuishi huo upendo vema kila sehemu tunapokuwa. Ishi vizuri na watu, wasaidie, wape yale wanayohitaji kama Mwenyezi Mungu amekujalia. Fanya nao yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka mfanye pamoja, ishi nao pamoja kwa upendo. Hapo utaonyesha sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, Ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kadiri, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki Mwana mleta uzima atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja wa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Mungu Baba anatualika toka mwanzo wa dunia. Aliwaalika Adamu na Eva wakae katika bustani ya heri, wakakataa. Anatualika tena kwa kutupelekea mwana wake wa pekee. Ikiwa tunapokea mwaliko wake, tunashirikishwa heri ya Mungu mwenyewe. E Bwana Yesu,
Kwa mfano wa karamu ulitueleza kwamba tunaalikwa na Mungu Baba mwenyewe kushiriki heri yake. Ututayarishe kupokea mwaliko wake kwa moyo wote, ee Bwana. Mwaliko wa Mungu unatudai kujitayarisha. Utusaidie kujitayarisha kwa karamu ile iliyoko mbinguni kwa kufuata njia ya imani yetu, ee Bwana. Wengi hawana nafasi ya kuangalia mwaliko wa Mungu, wana shughuli zao na sherehe zao. Kwa neema yako utuongoze tupendelee mwaliko wako zaidi kuliko shughuli nyingine, ee Bwana. Taifa teule la Waisraeli walikuwa wa kwanza wa kualikwa, lakini hawakukubali kualikwa. Uguse mioyo yetu kukubali mwaliko wako badala ya kujikuta tumetengwa na heri ya karamu yako, ee Bwana. Unadai tuvae nguo za harusi. Nguo zile ni matendo yetu ya upendo. Utuhimize kujitayarisha kwa sherehe za huko mbinguni, ee Bwana.
E Mungu Baba, kwa wema wako unatutayarishia makao huko mbinguni. Uyatazame maombi yetu na kutusaidia kufika kwako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Barike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa sifa na E Bwana, upokee sala pamoja na matoleo ya dhabihu ya waamini wako, ili kwa matendo haya ya ibada tupate kufikia utukufu wa mbinguni. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni Bwana kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Lazarus Msimbe na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amen. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Amen. Utakalo duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolee daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Iwe rohoni mwako. Mpeane amani kwa kushikana.
Na mikono. Kristo.
Tunakuomba kwa unyenyekevu utushirikishe Mungu wako kama ulivyotulisha mwili na damu takatifu ya mwanao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuwaombea baraka waamini walioleta matoleo ya kulitegemeza kanisa. Tusimame. E Mungu Baba Mwenyezi, uliye asili ya upendo, wema na ukarimu, umewajalia wana wao walioleta zaka kwa ajili ya kulitegemeza kanisa lako. Fadhili ya upendo, wema na ukarimu, uwabariki, uwatakase na uwazidishie pato lao, ili pale palipopungua uendelee kupajaza, huku ukiendelea kuwaongezea fadhili ya ukarimu kwa kanisa lako.
Tunaomba ulinde mali zao na uwakinge na hatari zote za mwili na roho dhidi ya mwovu Shetani, na mwisho wakaribishe kwako mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Leo ni Jumapili ya 28 ya mwaka A wa Kanisa. Sadaka ya Jumapili iliyopita ilikuwa ni shilingi 532,600. Sadaka ya misa ya kwanza ni shilingi 323,250. Sadaka ya misa ya pili ni shilingi 214,300. Fungu la kumi shilingi 242,000. Tegemeza jimbo kutoka Jumuiya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ni shilingi 3,000. Sadaka ya mwezi wa Maria ni shilingi 108,000. Vipaji kutoka Jumuiya ya Mtakatifu Joakimu ni shilingi 87,000. Tunawashukuru wote kwa kutoa kwa ukarimu. Pia tunawashukuru Jumuiya ya Mtakatifu Andrea kwa usafi pamoja na matoleo yao. Jumapili ijayo ni Jumapili ya 29 ya mwaka A wa Kanisa. Usafi wa kanisa ni zamu ya Jumuiya ya Mtakatifu Maria Goretti kutoka kanda ya Oysterbay. Watakaosoma masomo Jumapili ijayo, misa ya kwanza atasoma Joyce Henry na Priska Ndarichako. Misa ya pili watasoma Viwawa. Tangazo kutoka Halmashauri ya Walei. Halmashauri ya Walei wanapenda kuwatangazia nafasi ya kazi ya ulinzi hapa kanisani. Wale waliopitia mafunzo ya mgambo wafike ofisi ya halmashauri ya walei kwa mahojiano zaidi, lakini sifa mojawapo ni lazima awe Mkristo Mkatoliki. Sherehe ya WAWATA itakuwa tarehe 12 mwezi wa 11 2023. Hivyo basi tunaendelea kugawa kadi. Tunaomba wale wote watakaopata kadi muweze kusaidia kuchangia kwa hali na mali ili kusaidia sherehe hiyo ya kina mama. Lakini pia pamoja na yote, kuna michango mbalimbali ambayo unaweza ukachangia, lengo likiwa ni kusaidia sherehe hiyo. Unaweza pia kuchangia kati ya vitu vifuatavyo. Unaweza ukachangia mchele, unaweza ukachangia nyama, unaweza ukachangia soda, maji, juisi pamoja na maharage. Hivyo tunawaomba wote wenye mapenzi mema kuweza kutushika mkono, na ninayeongea hapa naongea kwa niaba ya WAWATA pia viongozi parokia. Hivyo tunawaomba sana waumini wote, utakapoguswa na chochote kile, basi tunaomba uweze kusaidia ili kuchangia sherehe hiyo. Pia kuna kiasi ambacho kamati tendaji ilikutana, kamati tendaji ya WAWATA. Kila jumuiya itachangia shilingi 30,000, lakini pia wale wanakamati wote, kila mwanakamati atachangia shilingi 15,000. Hivyo basi niwaombe na kuwasihi sana viongozi wote wa WAWATA jumuiya tuendelee kufuatilia michango hiyo kama tulivyokubaliana. Matangazo ya ndoa. Bwana Deusi Kabelele, Baba Paulo Kabelele, Mama Regina Paulo Marambo Anatarajia kufunga ndoa na Bi Maria Kesi, Baba Venance Kesi, Mama Lina Gerald Umbela. Wanatarajia kufunga ndoa tarehe 28 mwezi wa 10 2023. Hili ni tangazo la tatu. Tangazo la pili la ndoa ni la Bwana John Mkoba, Baba Fulgence Albin, Mama Karista Bernard. Anatarajia kufunga ndoa na Bi Rehema Mwenda, Baba Shabani Kondo, Mama Zakia Musa. Wanatarajia kufunga ndoa tarehe 28 mwezi wa 10. Hili ni tangazo la pili. Tangazo lingine la ndoa ni la Bwana Richard Mbonaga, Baba Angelo Mbonaga, Mama Grace Mgongorwa. Anatarajia kufunga ndoa na Eleonora Mageni, Baba Ernest Mageni Sarida, Mama Judith Eugenia Akadi. Wanatarajia kufunga ndoa tarehe 11 mwezi wa 11 2023 katika parokia ya Madibira Iringa. Hili ni tangazo la kwanza. Tangazo lingine la ndoa ni la Bwana Elenius, Baba Christopher Sota, Mama Paulina Kurwa. Anatarajia kufunga ndoa na Bi Jacqueline, Baba John Jackson, Mama Veneranda Robert. Wanatarajia kufunga ndoa tarehe 11 mwezi wa 11 2023 katika parokia ya Mabwepande, Dar es Salaam. Hili ni tangazo la kwanza. Kwa yeyote mwenye kizuizi dhidi ya matangazo ya ndoa haya manne aweze kutoa taarifa kwa baba paroko. Mwisho kabisa, tunawashukuru sana vijana wetu TYCS Mzumbe kwa kutuongoza vyema katika misa hii. Nawatakia Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nami nizidi kuwashukuru kwanza kwa sala na maombi tuliposafiri mapadri ya mafungo ya mwaka, na tumesafiri salama. Tumefanya mafungo hayo kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumanne na Ijumaa ndipo tuliporudi. Tunashukuru sana kwa sala zenu na maombi yenu, nasi tumewaombea. Lakini niwakumbushe kwamba nilitangaza mwaka huu tarehe 2, ile siku ya marehemu wote, tutafanya misa makaburini jioni, tutafanyia kule kwenye makaburi ya Manungu. Kumbe naomba tuweze kujiandaa kwa ajili ya misa hiyo. Tutakuwa na misa ya asubuhi hapa, lakini jioni tutakuwa na hiyo misa kule Manungu. Wale ambao wanahusika na maandalizi basi waendelee kuandaa sehemu ile iweze kuwa safi, ili wote tuweze kushiriki azimisho hilo la misa takatifu. Niwakumbushe watoto kwamba tarehe 21 tunatakiwa kusali rozari kitaifa. Kwa hiyo naomba watoto, hiyo siku ya Jumamosi tasafiri na kwenda parokia ya Carmelite, tutaenda kusali rozari na watoto wenzetu wa Tanzania kwa njia ya redio. Kwa hiyo na sisi tutashiriki nao, tutaenda kule kwa ajili ya kushiriki na watoto wenzetu wa Tanzania nzima. Niwaombe wale ambao watapenda kwenda kushiriki, basi watachangia nauli kwa ajili ya kufika kule na kuweza kushiriki tendo hilo la kusali rozari na Papa. Lakini vile vile tunakumbusha watoto hao hao kwamba tarehe 27 ya mwezi wa 12 na tarehe 28 tutakuwa pamoja hapa na watoto wenzetu wa Jimbo Katoliki la Morogoro, watoto wote kwa ajili ya sherehe au kumbukumbu ya watoto mashahidi.
Watoto wote watakuwa hapa. Kumbe na sisi tujiandae vizuri, tuwapokee, shiriki nao. Wanatarajia kwamba sisi ndio tutakaowapokea, kwa hiyo tutakuwa wengi. Naomba tuanze kujiandaa mapema kwa ajili ya ujio wao. Niwashukuru kila mmoja na niwashukuru wanakwaya MCS Mzumbe Sekondari, asanteni sana. Kila mmoja namshukuru kwa siku hii ya leo. Tusimame tumalize ibada yetu. Tunaukimbilia ulinzi wako, Mzazi mtakatifu wa Mungu, tunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tujapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo safi wa Mama Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Augustino msimamizi wa parokia yetu, malaika na watakatifu wote wa Mungu. Bwana awe nanyi. Nawe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.